Mimi kwa majina naitwa Enoch Peter Ndunguru, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa halmashauri ya mji wa Mbinga. Tumepokea pikipiki 9 kwa awamu hii na vishikwambi 35 vikitoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe. Vifaa hivi ni mwendelezo wa vitendea kazi vinavyotolewa na Wizara ya Kilimo kwa maafisa ugani ama kwa maafisa kilimo, na vinatolewa ili kuboresha huduma za kilimo kwa wananchi, kuwasaidia wananchi kupata kuwafikia wakulima kirahisi. Sasa namna gani hivi vifaa vinakwenda kuleta mageuzi kwenye huduma za kilimo? Zamani tulizoea afisa kilimo mmoja wa kata ama wa kijiji kuhudumia wakulima wote walioko kwenye eneo lake, lakini alikuwa anakosa uwezeshi au usaidizi wa usafiri kuwafikia wale wakulima. Hiyo changamoto kwa sasa imeisha. Mheshimiwa Rais ametuwezesha kwa kila afisa kilimo wa serikali kwa sasa kuwa na chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki. Lakini ili taarifa hizi tunazozichukua au ushauri tunaotoa kwa wakulima uweze kufika kila sehemu, vimekuja hivi vishikwambi. Hivi vishikwambi vitakuwa vinasaidia sana kuunganisha taarifa za wakulima na watendaji wakuu wa wizara na wanufaika wengine wa taarifa mbalimbali za sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba ukimtembelea mkulima, huduma uliotoa, takwimu za mkulima yule zinaingizwa kwenye kishikwambi, unapiga picha ya mkulima husika, unachukua alama za mkulima kwa maana dole gumba, na hivyo unachukua GPS za mashamba ya mkulima ama maeneo mkulima aliko, kana kwamba ule udanganyifu wa huduma za ugani tuliokuwa tunakwenda kwa wakulima hatuutegemei tena uwepo. Wakulima wetu muda fulani walikuwa ama wanatoa taarifa zisizokuwa sahihi, ama sisi wataalamu tulikuwa tunatoa taarifa zisizokuwa sahihi. Sasa kwa kupata hivi vitendea kazi, tunatumaini au tunaamini vitenda kuboresha sana ubora wa takwimu zilizopo katika kanzidata ya wizara, kwa maana ya kwamba tunaposema afisa kilimo amehudumia wakulima 10, wale wakulima 10 wataonekana kwenye mfumo. Taarifa za wakulima na mashamba yao yataweza kuonekana kwenye mfumo. Lakini kwa halmashauri ya Mbinga mji, wizara ilitupatia pia kipima afya ya udongo. Hiki kinatolewa kama huduma kwa wakulima, wakulima wanaohitaji kupimiwa afya ya mashamba yao. Hii huduma ni bure, wanachohitaji wao ni kutoa taarifa kwamba shamba langu liko sehemu fulani. Kipindi mtaalamu anakwenda kuchukua hizo taarifa za shamba, zitakuwa zinaingizwa kwenye kishikwambi pia. Kwa hiyo sasa hivi ule udanganyifu wa kwamba nimekwenda shambani kwa mkulima, nimekwenda kuhudumia wakulima ama wafugaji, lakini kumbe hukwenda kama ni mtaalamu, hilo jambo linakwenda kutokomezwa kwa hivi vifaa tulivyovipokea.